Hii ni BBC. Naam, tuangazie sasa habari nyingine hapa ambapo wamiliki wa mtandao wa Yahoo wamethibitisha kwamba wadukuzi wamefanikiwa kuiba taarifa za zaidi ya watumiaji milioni 500 wanaotumia mtandao huo. Kasi ya vitendo vya udukuzi imeongezeka duniani huku watumiaji wa mitandao ya kijamii wakiongezeka pia katika nchi zinazoendelea ikiwemo Afrika. Baraka Ngofira ana taarifa zaidi.
Wakizungumzia mfululizo wa kuingiliwa katika mtandao wao, Yahoo wamerejea tukio la mwaka 2014 na kwamba huenda ndio shambulio kubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya udukuzi. Kwa mujibu wa Yahoo, data zilizoibwa katika tukio hili ni majina ya watumiaji, anwani za barua pepe, namba za simu, kumbukumbu ya tarehe za kuzaliwa pamoja na nywila ama password za watumiaji. Hata hivyo, uchunguzi wao umethibitisha kuwa kadi za malipo na taarifa za akaunti za kibenki hazikuguswa. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la matukio ya udukuzi wa taarifa binafsi za serikali na makampuni mbalimbali, hali inayobainisha wazi kuhitajika kwa mbinu zaidi ya kujihami kimtandao.
Ni Baraka Ngofira. Awali pia nilizungumza na Yusuph Kileo, ni mtaalamu wa usalama mitandaoni na uchunguzi wa makosa ya kidijitali, na kwanza nikataka kufahamu kwa nini uthibitisho wa udukuzi huu ulioanza tangu mwaka 2014 umechelewa kutolewa.
Mara nyingi matukio mengi ya udukuzi wa uhalifu mtandao wamekuwa wakifanya kwa muda mfupi, lakini ugunduzi wake na kutafuta suluhu yamekuwa wakichukua muda mrefu, na kwa kiwango kidogo kabisa ni kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 4 ndio ugunduzi wa uhalifu mwingi ambao unakuwa unafanyika. Kwa hiyo hii ni kitu cha kawaida ambayo ni trend kwenye makosa mbalimbali, ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta watu wanakataa kwamba bado hatujaathirika, lakini kwa sababu tu hawajajua kwamba athari tayari imeshawagusa.
Na tukio hili linatajwa kuwa ni kubwa katika historia hii ya masuala ya udukuzi wa taarifa. Ndo kusema kwamba halijawahi kutokea tukio kubwa kama hili.
Actually, matukio makubwa katika upande wa social media yamewahi kutokea kadhaa, ikiwemo la mwaka 2012 ambalo la MySpace waliweza kudukua taarifa milioni 362. Kwa hiyo ndio tukio ambalo lilikuwa limeonekana ni kubwa katika history, lakini hili kusogea mpaka milioni 500 maana yake imevunja rekodi, na mpaka sasa tunaona kwamba ndio tukio kubwa katika historia.
Tayari mtandao wa Yahoo umekumbwa na hili. Nini ambacho ungeweza kusema kwa watumiaji wa mtandao huo kwa sasa?
Kikubwa sasa hivi ambacho tunaweza kuwashauri watumiaji wa mtandao wa Yahoo ni kwamba lazima wafuate sasa taratibu za kubadilisha neno la siri, na tunapoambia wabadilishe neno la siri, ushauri mkubwa ni kwamba hilo neno la siri liwe zuri. Na tunaposema neno la siri kuwa zuri, tunamaanisha kwamba lazima liwe limeunganisha herufi, maneno pamoja na characters nyingine, na wahakikisha kwamba wanajenga tabia ya kubadilisha haya maneno ya siri kwa kila baada ya muda, kwa sababu udukuzi kama huu ni mkubwa tu ambao umeathiri maeneo mengi, lakini kuna zile dukuzi nyingine ambazo zinakuwa zimetarget mtu mmoja mmoja pale. Njia pekee ya kuweza kujitoa au kujikwamua katika tatizo ni kwa kubadilisha hili neno la siri.
Naam, ni Yusuph Kileo, mtaalamu wa masuala ya mitandao, kama alivyozungumza nami muda mfupi uliopita. Lakini kutokana na taarifa hiyo, niangalie msikilizaji unasema nini. Zakayo Pius Bundala kutoka Zanzibar, Tanzania, unasema hivi: hao wadukuzi wa mitandao nini dhamira yao? Hebu wamiliki wa mitandao yote jaribuni kubuni mbinu mbadala kuweza kuwakabili. Lakini Mesha Kimwamala, mkulima halisi wa Kihonda, Morogoro, unasema kiukweli mtandao wa Yahoo wanapaswa kufanya uchunguzi zaidi.